Na waimbaji na wazee wa kanisa na wainjilisti waone kwamba keki inakatwa sasa. Tunashusha taratibu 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 taratibu, tunasogea zaidi, tunarudi, tunasogea zaidi, tunakata keki. Tunakata mara ya kwanza uwe. Uzuri mama ni mpishi wa keki, kwa hiyo anajua namna ya kuikata.
Jina langu ni Mussa Masanja Magwesela, askofu wa Africa Inland Church Tanzania, Diocese ya Geita. Nimepata nafasi ya kwenda Marekani kusoma mwaka 2017 na masomo yangu yatakomea mwaka wa 2019. Nimepata nafasi ya kuja likizo mwaka huu wa 2018 na nia yangu ni kuihamasisha jamii baada ya masomo yangu na mapumziko haya kuzingatia elimu. Katika umri wangu huu nisingeweza kurejea tena shuleni, lakini nimerejea na ninamshukuru Mungu ya kwamba nimefanikiwa katika sehemu hiyo ya kwanza. Hii ni shahada yangu ya pili ya uzamili ambayo nimeendelea kuisomea huko Marekani. Niwahamasishe tu wanajamii hasa kuwekeza katika elimu, watoto na vijana kuweka bidii katika elimu, wa kike na wa kiume wasifanye mchezo katika elimu ya msingi, katika elimu ya sekondari, watafute dhamira ya kwenda vyuoni ili kuweza kuendelea na masomo. Lakini kwa wazazi, wazee nao pia vile vile kuhakikisha wanawaunga mkono watoto wao katika swala zima la elimu, wawawezeshe kwa njia ya fedha, wawawezeshe kwa njia ya kihisia, wawawezeshe hata kwa njia ya mahitaji yao. Elimu ni gharama, lakini tukiungana kwa pamoja tunaweza tukawasaidia vijana wetu kupata elimu ya juu kwa chochote kile ambacho tunaweza tukakipata katika jamii zetu, hata katika makanisa, hata katika maeneo yetu mbalimbali ya nyumba za ibada. Ili kazi zetu ziweze kuwa vizuri, ni lazima tusome. Ni kuwatumia wale tunaofanya kazi pamoja na wao, rasilimali watu, wasimamie yale ambayo mimi nilikuwa ninayasimamia, kwa kuwajengea huo uwezo, nao pia vile vile unawasaidia waweze kujiamini na kufanya vizuri zaidi. Lakini mimi pia vile vile kupata nafasi hiyo ya kwenda kusoma inanipatia nafasi ya kupumzika na kuongeza zaidi, maana kwa kweli baada ya miaka 5, miaka 10 unakuwa umefilisika kwa yale uliyokuwa nayo, na kwa sababu hiyo ni lazima utafute mahali pengine ili kusudi uweze kuongeza elimu yako. Elimu ni hazina, na kwa sababu hiyo ni lazima kabisa tuweze kuitafuta kwa njia yoyote ile.
Kwa majina naitwa Leonard Kiganga Bugomola. Ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Geita, lakini pia ndo mkurugenzi wa Leni Hotel, mahali ambapo tulikuwa na hii hafla fupi kwa ajili ya kumpokea Baba Askofu ambaye ni askofu wetu wa kanisa la Africa Inland Church ambaye ametoka masomoni Marekani ambako amekaa takriban mwaka mzima. Kwa hiyo tulifanya maamuzi hayo kwa ajili ya kumpokea, kwani amekwenda kufanya kitu ambacho ni cha maana. Lakini kwenye hotuba yake kama ulivyosikia amesisitiza sana elimu. Kwa hiyo tukiangalia kwamba Baba Askofu ukiangalia na umri wake mzee kama yule, lakini ameamua kwenda kuendelea na kuitafuta elimu. Kwa hiyo sasa kwa sisi ambao tuliopo hapa pamoja na wanageita wote, niseme kwamba kwa sisi Geita elimu ni kitu cha msingi na elimu haina umri. Kwa hiyo ni vyema sasa kwa watu kama sisi sasa hii ni changamoto ambayo tunatakiwa tujifunze, tuige sasa kupitia kwa Baba Askofu ambaye leo amemaliza mwaka wake wa kwanza katika masomo yake ambayo anayoendelea nayo. Na kama unavyotambua kwamba Geita sisi kielimu tuko vizuri, japokuwa tunalo tatizo kidogo la utoro, lakini katika ufaulu hilo na lenyewe lazima tupongezwe kwa hilo, tuko vizuri sana, na ndio maana unaona mpaka wazee kama Baba Askofu bado wanaendelea kumtafuta elimu. Kwa hiyo tusibeze sana kwamba Geita ni utoro tu, no, hata katika performance pia tuko vizuri zaidi.
Jina langu naitwa Pendo Grayson, ni mwalimu Katika shule ya Rich Hill.
Asante sana.
Swala la elimu ni swala mtambuka ambalo lina wadau wengi sana ambao wote kwa pamoja wanapashwa kushirikiana. Kuna walimu, kuna wazazi, lakini kuna jamii ambayo inatuzunguka sote. Na pia tuna vijana wetu, watoto wetu. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama wadau wa swala zima la elimu kuhakikisha kwamba walimu wanapokuwa mashuleni kutoa elimu inayofaa ambayo inaweza kumsaidia kijana ama mwanafunzi kupambana na mazingira ya dunia hii ya sayansi na teknolojia. Lakini pia kama serikali inapashwa kuandaa mazingira mazuri ya kujifunza na kufundisha katika shule zetu, madarasa yao ya kutosha, madawati pamoja na vitabu vya kutosha. Pamoja na wazazi, natoa rai kwamba tuwahimize watoto wetu na kuwaambia juu ya umuhimu wa elimu. Elimu ndio ufunguo wa maisha. Elimu ndio mkombozi wa maisha ya kesho. Elimu itamsaidia mtoto kupambana na mazingira na kuishi katika mahali popote akiweza kujitegemea kimwili na kiakili. Asante sana.
Ambalo Mungu Baba wa mbinguni umelileta na umelikusudia siku hii ya leo tarehe 8 mwezi wa 5 kuwepo katika viwanja hivi vya Leni Hoteli. Asante sana kwa sababu sisi sote ni watoto wa Mungu, watu tuliomwamini Bwana wetu Yesu Kristo na kuzaliwa mara ya pili, na kwa sababu hiyo tunapendana, na ni upendo ndio ambao Bwana umetuunganisha siku hii ya leo. Endelea sasa kutusaidia katika imani, endelea kutuongoza, endelea kutufadhili, endelea kuwa mwaminifu kwetu. Namleta kila mmoja mikononi mwako na kukusihi ya kwamba utaendelea kumbariki, mtie moyo kuendelea mbele katika safari,